Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bana, unataka kujua siri ya pete ya ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond? Usikose, hii ni story ya mapenzi, mafanikio na ahadi iliweza kutimia. Make sure tu kwamba unabonyeza subscribe this time, lakini pia drop comment yako ya dhahabu kabisa, tunakuaminia wewe ni mtu wa nguvu kinoma noma, since day one hujai kutuangusha. Bana, story ambayo ina trend this time ni kuhusiana na post ambayo Zuchu ameitoa kwenye Snapchat yake ikiweza kuonyesha kaletewa zawadi na mtu mzima Diamond, na ni pete pamoja na bracelet, I think sijui necklace ile, ikiweza kuonyesha namna gani basi mapenzi yana nguvu na ni watu ambao wanaonekana kabisa wanapendana kinoma, licha ya kwamba Zuchu aliweza kufuta kwenye bio pale Diamond Platnumz wife, watu wakadhani labda wamezinguana na nini, lakini hii hapa inaweza kawa ni maana nyingine zaidi. By the way, Zuchu ameweza kuposti na akaandika ujumbe mzito kwa Diamond baada ya kuweza kupewa seti ya pete ya almasi na saa ya dhahabu. Pete hiyo haikuwa tu zawadi ya kifahari, by the way, ilikuwa ni ndoto yao ya ndoa waliokuwa nayo kwa muda mrefu. Ni pete ambayo inasemekana Zuchu alikuwa anaitamani kwa muda mrefu kipindi wanaoana yeye na Diamond, alisema anataka apewe zawadi hiyo. Kwa Diamond hakupata nafasi ya kuweza kumpa pete hiyo wakati wa harusi yao, lakini alimwekea ahadi na sasa imeweza kutimia kwa kishindo cha ajabu. Bana, ni mara ngapi ambapo umeweza kuona ahadi ya mapenzi ikiweza kutimia kwa namna hii ya kifalme? Niachie comment yako, kwa sababu kwenye mapenzi kuna wengine hata ndugu zetu huku tunaishi nao wanaidiana bana, oya nikiwa na wewe nitakupa zawadi fulani hivi na hivi, at end of the day wanasemaga promise sio contract, yani ahadi sio mkataba. Kwa hiyo unaweza kumwahidi mtu kitu na usikitimize. Kwa hiyo hamna hata kesi, ukienda mahakamani hamna kukushtaki, au sio bana? Bana, mafanikio ya show zao ni kubwa sana. Wapenzi hawa si tu wanapendana, bali wanatawala mziki wa Afrika. Tunafahamu vizuri Diamond na Zuchu wamekuwa wakifanya show kubwa ndani na nje ya Tanzania, kutoka Wasafi Festival hadi matamasha makubwa wanaweza kuonyesha kuwa mapenzi na mziki vinaweza kwenda sambamba. Tunafahamu vizuri kuwa mafanikio yao sio tu ya kawaida. Kuweza kuwa na Diamond anaweza kumpa zawadi Zuchu kubwa kama hii ni kwa sababu pia anamiliki WCB Wasafi, ni msanii wa kimataifa, ni miongoni mwa mastaa wakubwa wa Afrika ambao wameweza kutajwa na Forbes. Lakini pia Zuchu ni mwanamuziki wa kike ambaye amevunja rekodi kubwa kabisa kama za YouTube, na sasa hivi ni Mrs Nasibu kwa mujibu wa Instagram yake, au sio bwana? Hivi unadhani ni show gani ambayo uliwahi kuikubali kinoma noma ambao wameifanya pamoja? Au ni ile ya Zanzibar au ni ile ya Nairobi? Na katika ujumbe wake bwana Zuchu aliweza kuandika maneno haya ya kiroho kabisa akisema, Allah akuongezee riziki na baraka roho yangu, May Jannat Firdaus. I don't know kama nimepatia, lakini anasema hii si tu zawadi ya pete, ni ushahidi wa mapenzi ya dhati na dua ya maisha ya pamoja. Je, kwa upande wako unahisi ni mapenzi ya kweli yanahitaji zawadi kubwa kama hii au moyo wa ahadi tu? Yeah? Kwa sababu kuna mwingine labda anampenda mpenzi wake lakini kumpa zawadi kama hii ya pete almasi nini inaweza kuwa ni kipengele. Bana, kutoka kwenye pete ya ndoa hadi kwenye jukwaa la dunia, Zuchu na Diamond wanaweza kutuonyesha kuwa mapenzi na mafanikio vinaweza kuishi pamoja. Lakini pia kama unataka kuendelea kufuatilia stori zao, mafanikio yao na moments za kipekee kama hizi, make sure tu kwamba una subscribe, lakini pia usikose hata sekunde moja kabisa katika safari yao hii ya kifalme. I go by the name Stefano Temu once again. Please, please make sure unaniambia hapo chini kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwenye hii couple ya Diamond pamoja na Zuchu. Na je, bado still unaamini kwamba hawa ni wapenzi kweli au wanafanya biashara? Till next time, bye bye, ciao, peace and love. Yes, bana, hivi unafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kina thamani zaidi ya milioni 250 na kina harufu pia ya ushindi? Stay tuned, maana Mbosso ameweza kutikisa tena. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya burudani na habari za moto kabisa, na leo tunamzungumzia star wa Bongo Flava Mbosso Khan ambaye juzi kati hapo tumeweza kumuona akiwa na Harmonize wameingia studio, lakini pia rasmi ameingia kwenye ligi ya mastaa ambao wanaendesha magari ya kifahari. Si gari la kawaida, ni Ford Everest mpya kabisa, 0 kilomita, yenye thamani zaidi ya milioni 250. Bana, kabla tujaendelea, please nikukumbushe kama ni shabiki wa Mbosso lakini pia shabiki wa burudani na muziki wa Tanzania na nje ya Tanzania, gonga like kwenye video, subscribe, tuachie comment yako hapo chini bila kwenye comment section. Unawaza nini tutakomeza kutisha kinoma noma. Back in the business, back in the story, I go by the name Stefano Tem. Hebu fikiria tu hivi, unatoka kwenye familia ya kawaida, unakuwa na ndoto ya kuwa msanii mkubwa, unapambana, unatoa ngoma kali kama Hodari, Tamu, hadi sasa hivi unaachia EP, anaachia EP I mean ya Room 3 ambapo kuna ngoma kama Power. Unapanda kwenye majukwaa makubwa, show za kimataifa kutoka Bongo hadi Kenya, Dubai, na kila mtu anaimba nyimbo zako kwa sauti moja. Sasa baada ya miaka ya jasho, machozi na damu, unajizawadia Ford Everest mpya kabisa, gari yenye nguvu, klasi na hadhi ya mtu ambaye amefanikisha ndoto zake. E bana, niambie kwa upande wako, wewe ukipata milioni 250, je, ungefanya nini? Kwa sababu kwa msanii kama Mbosso unaweza ukajiuliza kwa nini anunua gari la thamani na vitu kama hivyo. By the way, hii ni investment. Tunafahamu kwamba wengi wananunua magari kwa ajili ya show off, lakini sasa hivi ukiwa na gari kama ile yenye thamani ya milioni 250 unaweza ukaenda benki ukachukua mkopo wa thamani kama hiyo gari. Hii ni investment kwa sababu ukiwa na gari kama ile la milioni 250 unaweza ukaenda hata benki ukaacha kadi kama dhamana ukapewa mkopo ya pesa yako ukaenda kufanya biashara nyingine na maisha yakaendelea. Je, unadhani wasanii wetu wanapaswa kuwekeza kwenye magari ya kifahari au mali ambazo hazishuki thamani? Nini maoni yako? Tuachie comment yako hapo chini below kwenye comment section. By the way, ni kitu kikubwa sana. Hongera, kongole mingi sana kwa mtu mzima Mbosso Khan kwa kuweza kuvuta chuma mpya, tena ni 0 kilomita. Imagine chuma haijaendeshwa popote, yani ndio inakanyagwa kwa mara ya kwanza, na thamani ya gari hili hapa ni zaidi ya milioni 250, sio kitu kidogo. Tusisahau kwamba Mbosso amekuwa akifanya show zilizojaza kumbi hadi capacity ya hatari, tiketi ambazo zimekuwa zikiuzwa kabla ya muda. Hivi karibuni tuliweza kuona akitumbuiza kwenye tamasha kubwa la kimataifa kama Simba Day, lakini pia kuacha mashabiki wakiweza kushangilia kwa sauti ya umoja. Tuliweza kuona creativity ya hali ya juu, aliingia kama Mad Max, Fari Road, nini, amazing sana. Kwa hiyo hii Ford Everest sio tu gari bali ni alama ya ushindi, lakini pia ni safari ndefu ya mziki ambayo ameweza kupitia na kutoa jasho halali la mapambano. Kazi za Mbosso zinaeleweka, ukisikiliza mziki wake kuanzia kipindi hicho nakwambia hodari ni tamu. Sisi ya Moto Band imeweza kuvunjika wino kwamba Mbosso amekuwa akifanya great, au sio bana? Lakini subiri kidogo, kama Mbosso ameweza kutoka Tandale mpaka kwenye Ford Everest ya milioni 250, wewe unangoja nini kuweza kuanza safari yako? Please make sure una subscribe hapo chini kwa updates zaidi za mastaa, lakini pia mafanikio yao na maisha yao ya kifahari wanavyoishi. Na kama pia unatamani kuona kwa undani Ford Everest ya Mbosso interior ya kifahari, so usisahau kusubscribe kwa update kali zaidi za mastaa, mafanikio yao na maisha ya kifahari ambayo wanaweza kuishi. Subscribe sasa hivi, maana video inayofuata itakushangaza zaidi kuliko hii. Na kama unataka kuona ndani ya Ford Everest ya Mbosso, yani interior ya kifahari, tech ya kisasa, comment nataka hapo chini tuweze kuona wangapi wako ready. I go by the name Stefano Tem. Once again, make sure to enjoy, una subscribe. Till next time, bye bye, ciao, peace and love.
Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.